Rudisha pesa zangu kwanza. Saa hii.
Kwani pesa ngapi umempatia yenye unajigamba hivyo vyote?
Pesa mingi sana. Pesa mingi sana.
Ngapi?
Pesa mingi sana huwezi hesabu.
Name the price.
Ni unyamaze sawa? Acha kurusha rusha hapa mdomo.
Ni pesa ngapi?
Acha kurusha rusha hapa mdomo sawa? Ni unyamaze sawa? We.
Kama ni pesa unataka basi nitakuletea. But ujue huyu ndiye napenda huyu.
Unaniletea lini? Utaniletea lini?
But ujue huyu ndiye napenda.
Utaniletea lini? Nadai pesa zangu, nadai pesa zangu, cheki cheki.
Usikuje kuniharibia nyumba.
We.
Unanipendea nini kwanza? And all this time you have been cheating with me with another woman.
Sasa huyo alikuwa wa nje.
Oh, alikuwa wa nje, mi ni wa ndani. Na wakando wako wapi?
Ah, hakuna wa kando.
My friend, be serious.
Niko serious. Unaniona kama siko serious?
Kama uko ready unataka kunioa ukuje. Lakini kama bado una feel kucheza cheza, endelea kucheza, utapata kama nimechukuliwa na mtu mwingine.
Saizi ni nini? Si wachane nayo basi. Kwani nitakuwa nakubembeleza? Ha? Kwani ni nini? Nitakuwa hapa nakubembeleza tangu ile siku hadi leo bado nakubembeleza tu juu ya mapenzi.
Sijakuudhi.
Bro.
Ah, bro. Yes, guys, tuko hapa na Jacob tukiwa na Belinda hapa. Manze, kama umewatch last episode tumekuwa tumefanya nao na kuna vile Jacob tuliita dem mwenye Jacob alikuwa na cheat naye, alikuwa anaitwa Anne, but kulikuwa na misunderstandings kidogo. Anne hakuwa anataka kuacha Jacob. Belinda pia naye hapa amekwamilia Jacob, but tulipata kwamba Anne amedate na Jacob 3 years. Belinda nayo ni 2 years. Kumaanisha ni kama Belinda alichukua mtu wa wenyewe, but still Jacob anapenda Belinda, hapendi Anne. So leo Jacob alinicall asubuhi na mapema akaniambia, manzee Raf, nataka unisaidie call huyo Belinda, manake na mcall na shiki simu yangu, umlete tujaribu kuongea naye tuone kama tuta solve maneno. So mimi nikasema tu acha nimcall, na ndio hii tumefika hapa late, ndio juu nimekuwa na shughuli shughuli. So wacha tusikize chenye watasema after hapa. So guys, keep watching manze, subscribe, road to 10K subscribers. Jacob, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Kabisa.
Hii baridi inakupeleka aje bwana? Inakuumiza kama mimi?
Hauoni natetemeka bwana?
Unatetemeka?
Kabisa.
Sijali manze. Hiyo baridi tutaisha leo. Leo inaona ikiisha kwa sawa. Sawa.
Hata nataka iwe hivyo.
Nataka iwe hivyo.
Kabisa.
Sasa mambo Belinda?
Poa.
Uko fresh?
Mm.
So tangu tu meet na wewe ile siku hapo hivi ukiwa na Ann, maisha inakupeleka aje?
Mi niko poa, nimeamua ku move on.
Umeamua ku move on?
Eh.
Ku move on as in uko na msee ama umeamua tu kukaa tu peke yako?
Nimeamua kukaa tu peke yangu. For now. Nikae tu peke yangu. I just think kama naweza amua kuchukua kuwa mtu mwingine ama ni niko tu, I'm still confused.
But
Just imagine.
Mbona imagine?
Nimekuwa na huyu mtu aki hata sikuwa naamini anaweza nifanyia vitu kama hizo. For 2 years. Kwanza point of correction. Mi sikuchukua mtu wa wenyewe. Sikuwa najua kama amekuwa na Ann for 3 years. Nilikuwa tu najua he's single, I'm single and we mingled and we moved on. Sikuwa najua hivyo.
So huko unajua Ann ako ndani.
Sikujua.
So kumaanisha hata vile mlikuwa na Jacob pamoja, haukuwahi chunguza simu yake ukaona Ann ndani.
Sikujua.
Manake hata mimi hiyo siku, hiyo simu ya huyu okay, tuliangalia tukakuta Ann ndani ndio. But hatukujua alikuwa amedate for how long. Bro hakutuambia. So Ann alikuja akatuambia ukweli kwamba ni 3 years. Sasa tujui kama ni wewe ndo uliingilia kwa wenyewe ama Ann alikuwa anasema tu 3 years ndio akufilishe ama nini. But sasa okay, Jacob alinicall akaniambia manze ukam muongee. Ako na jambo ningependa tu at least waweze kukuambia since umesema umeamua kukaa peke yako hivyo. Okay, ni poa pia lakini sikiza pia side yake. Mimi niko tu hapa kusikiza. Kama mtaelewana pia ni sawa. Decision yenu pia itakuwa fine. Sawa? Sawa.
Belinda, mi kitu bado nataka tu kuomba ni msamaha tu. Unisamehe, ilitendeka siku plan hivyo. Naomba tu nisamehe. Msamaha ndio naomba tu.
Sasa mbona ulinifanyia hivyo kusema tu kweli? Ka ulijua uko na mtu haungenikujia?
Sasa unajua ilifanyika, ishafanyika. Kitu ishafanyika, ishafanyika. But watu huwa wanakosa, huwa wanasamehewa.
So una expect ana feel aje? Ama ulishamuongelesha?
Sa si ile last time nilimwambia, si ulisikia hata wewe mwenyewe hapo nyuma nikimwambia niwe napenda, yeye simtaki.
Ah, mimi siamini hiyo msamaha yako mimi sijaamini bado.
Babe, nisikilize tu.
Mbona? Give me a reason.
Naweza kosa reason, But sijui nitakwambia nini, ni msamaha ndio naomba.
Mimi sitaki. You hurt me.
Nimeitikia na kuhurt, sijakataa. Lakini watu huwa wanakosa, huwa wanasamehewa. Ni mara once tu imefanyika, haitafanyika tena.
How am I sure?
Hautakuwa sure but mimi niko sure.
Mbona sikuamini?
Niamini tu kwa leo. Ni wewe napenda.
Mm-mm.
Ni wewe napenda Belinda. Ni msamaha naomba tu.
Unajua vile nilikuwa nimekutrust.
Msamaha.
Nikiimagine ulishanifanyia hivyo.
Nakwambia msamaha ndio naomba.
Ah, ulini hurt kabisa. Mbona mimi
Ebu amka kwanza.
siku feel poa by the way. Niamke nifanye nini?
Amka tu nikwambie.
Mi siku feel poa.
Amka tu please.
Ah, mi sitaki.
Belinda, hebu amka nikwambie kitu.
Uniambie nini? Ah.
Ni wewe napenda.
So unataka kunipiga?
Sitaki kupiga, ni msamaha naomba.
Na mbona unanishika hivyo kwa nguvu?
I love you.
Mapenzi ni hivi.
Belinda.
Unataka kunipiga?
Sitaki kukupiga, siwezi kukupiga. Sasa nitapigaje mpenzi wangu?
Unanipendea nini kwanza? And all this time you have been cheating with me with another woman.
Sasa huyo alikuwa wa nje.
Walikuwa wa nje, mi ni wa ndani. Na wakando wako wapi?
Ah, hakuna wa kando.
My friend, be serious.
Niko serious. Unaniona kama siko serious?
Kama uko ready unataka kunioa ukuje. Lakini kama bado una feel kucheza cheza, endelea kucheza, utapata kama nimechukuliwa na mtu mwingine.
Sitaki kucheza, ndio maana nimerudi nikuombe msamaha.
Kwanza story yako nilikuwa nimefunga kabisa.
Mbona haraka hivyo?
Si wewe ndio ulinicheat?
Na si nimerudi kuomba msamaha?
Na huyo Anna akirudi?
Haezi rudi. Si nilimwambia simtaki, ni wewe nataka.
Ngoja kwanza, ngoja niulize bro. Ann vile alikuwa hapa alisema kuna pesa alikuwa anakupea. Ni kweli kuna pesa ulikuwa unapewa? Na kama ulikuwa unapewa pesa ushazirudisha ama bado? Ama Ann alikuwa anasema tu ndio Belinda asikie.
Pesa ni kweli pesa alikuwa ananipatia, but sijamrudishia bado. Sasa nataka Belinda nirudie kwanza, ndio at least nikuwe na hiyo moyo ya naweza mrudishia baadaye. Yeah.
Na si unaona hiyo ukimrudisha bado itakuwa bado mnaongea na Ann. Huoni kama kunaweza leta shida bado?
Na Anna akiamua kutumia pesa zingine umrudie.
Maanake ni kama Ann anakupea pesa ndo at least muongee.
Ndio hivyo, ni kitu huwa ananilazimisha nayo, siwezi, huwa ananipatia do. Nasikia? Yeah, ndio tukuwe na relationship. But kwa moyo wangu mi napenda Belinda. Yeah. So nilikuwa naomba tu msamaha.
Siku yenye tutasota utaendea Ann. Siku yenye tutasota utaendea Ann akupe pesa.
Siwezi.
Mkisota, hata ukisota utaendea Ann tena akupe pesa. Mkuje mkule na Belinda.
Siwezi fanya hivyo juu. Siwezi rudia mistake.
Unajua pesa hiyo si mapenzi. Ukisema mbona kupewa pesa sijui ndo upende mtu, hiyo si mapenzi.
Sasa hata wewe unaona hii hali yenye tuko. Maisha ni ngumu saa mahali unapata pesa, Pia ushikilie tu kiasi.
Oh. Sasa penye upati pesa ndio naachilia.
Sasa Belinda ndio umeachilia.
Hata yeye anajua sikumwachilia. Sikumwachilia. Hiyo ni kitu anajua.
Kama unanipenda unafaa kunipenda vile niko. Na si ati pia mimi nimesota. Si ni juzi tu tulikuwa tunatumia pesa yangu. Ama utosheki nayo?
Babe. Kitu nakwambia ni msamaha. Nasikia? Msamaha tu.
Mimi sitaki. Mimi sitaki hiyo msamaha yako.
Saizi ni nini? Si wachane nayo basi. Kwani nitakuwa nakubembeleza? Ha? Kwani ni nini? Nitakuwa hapa nakubembeleza tangu ile siku hadi leo bado nakubembeleza tu juu ya mapenzi. Si wachane nayo basi. Ha.
Bro, kwani unamkutana umekasirika?
Si lazima nikasirike. Sasa tangu ile siku hadi wa leo bado nambembeleza tu kumbembeleza. Kwani yeye ni mtoto?
Si unajua lazima ubembeleze dem ndo at least arudi box.
Nimembeleza kiasi gani? Hata wewe ulikuwa hapa. Si ndio?
Nilikuwa, lakini bado unafaa tu umpeleke tu polepole.
Ah. Kuna zingine huwa anapeleka polepole lakini imezidi bana.
Sasa
Afanye venye ameona basi.
Hata nilikuwa karibu kusamea lakini hata siwezi.
Ha, babe.
Umeshanionyesha your true colors.
Lakini nilikuwa na joke.
Una joke nini? Hiyo ilikuwa inakaa joke.
Nilikuwa na joke.
Na vile umekuwa serious. We karibu nipige, hebu niwache.
Babe, nilikuwa na joke.
Una joke nini? Mimi hata siwezi kusamea mtu kama wewe.
Kuwa tu na roho ya kusameheana please. I love you.
Kama huna hiyo patience ya kunibembeleza nirudi, naweza kusamea wewe. Wewe mwenyewe umeshachoka. You are not patient. Hata niko sure uko karibu kurudia Ann.
Hiyo ni kitu siwezi, ni wewe nakupenda babe.
Si ni kuongea tu.
Nilikuwa na joke tu, sikuwa serious.
Jokes gani hiyo hata utoe meno?
Si lazima nitoe meno babe.
Mimi sitaki hiyo msamaha yako. In fact hata I'm going.
Usiende please.
Mimi naenda.
Usiende.
Niwache. Nataka nikupige sahi.
Ni nini? Ah.
Niwache.
Usiende.
Leave me.
Ni nini? Belinda. Belinda. Sa bro, kaa naweza kuuliza. Sa hii ndio furaha uliamua kuleta kwa mapenzi yangu ama?
Ai, si. Bro, si wewe ndio uliamua kucheat. Sasa mimi ndio unaniuliza hivyo sasa. Demu wako wewe nimemwambia ubembeleze demu, ukaanza kutupa maneno kwa demu. Nisienda kubembeleza.
Unajua huyo dem karibu akusamee, lakini sasa unampeleka mbio.
Sa bro, kusema tu kweli hiyo hivyo tu ndio umeamua.
Ai, si hivyo bro.
Eh?
Si hivyo.
Ati si hivyo ni aje kwani?
Sasa mimi si mimi bro, mimi shida ni lawama unapenda kuwekea watu.
Ile siku nilikwambia aje?
Mnawekeaga watu lawama na si mimi nilikutuma ucheat. Wakati ukicheat mimi sikuwa.
Na nani si ulinipata huko mbele ka tuko na yeye.
Sasa niliwapata kama mko sawa but si mlikubali.
Na nilikwambia vizuri maneno sitaki.
But mama si alikubali. Wewe pia ukaamua kutoa simu. Sasa wewe umeshindwa kubembeleza mama, unamtupia maneno instead ya.
Si umeona hadi nimembembeleza kwani nilikuwa nataka kumbembeleza vipi?
But shida ni umemtupia maneno, hiyo ndio shida. Ati sasa achana naye, sijui nini, kubembeleza ya kutosha, wewe si mtoto.
Bro, lakini unajua umeniudhi.
Sijakuudhi bro, mimi sijakuudhi.
Eh? Bro.
Ah bro.